Kwa sababu ya kusema haki na mfano wake. Sawa? Hata Imamu al-Bukhari alifika pahali ikawa ugomvi, watu wakamzuilia mpaka watu wasende kusoma kwake. Imamu al-Bukhari mwenyewe, watu walivyokuwa wanavutana kwenye masuala ya sauti bil Qur'an. Je, nikisoma hii sauti yangu inayotoka hapa na hii Qur'an, kwa sababu kuna mjadala mkubwa kwenye historia unazungumzia Qur'an makhluq au si makhluq. Kwa hiyo wakaenda mbali zaidi, je, hizi karatasi makhluq si makhluq? Je, hii sauti, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa bismillah, hii ndo maana a'udhu billahi tu yake, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii sauti bil Qur'an, hii sauti yangu inayotoka hapa ninaposoma Qur'an, makhluq si makhluq? Ama sikosei, Imam Bukhari akasema hii si makhluq, hii ni makhluq, yani hii ni sauti yako wewe, sawa. Basi ikamvutana sasa wale ambao wanaosema Qur'an si makhluk, na wewe sasa unasema sauti hii ni makhluk. Sasa wewe bwana, wewe mtu mbaya, wewe khawariji, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi. Akapigwa pande kubwa sana. Imamu Nasai alichukiza kwa viongozi kwa sababu tu aliandika kitabu katika Manaqib Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib, historia inaonekana kuwa alidhulumika muda mrefu sana, akitajwa vibaya, akitukanwa, akilaaniwa, kwa mujibu historia ilivyoandika kwenye mimbar kwa miaka nenda miaka rudi. Yeye Imamu Nasai akaja akaandika Manaqib ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu, kuwa Ali bin Abi Talib ni mtu mwenye kheri kubwa sana na mwenye sifa nyingi sana kupitia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha aliyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akakusanya hadithi nyingi sana zinazohusu sifa za Ali bin Abi Talib. Akatakiwa sasa andika hadithi zinazohusu sifa za Muawiya katika miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, kuandika. Akasema mimi sijui niandike nini, maana hadithi ninayokumbuka. Akataja moja hadithi inayoonyesha kuwa Muawiya aliitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachelewa, na ikawa hoja inayokuja sababu ni kuwa anakula. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la ashba Allahu batna, Mwenyezi Mungu asilishibishe hilo tumbo muda wote unakuita ujaja. Sawa? Watu wakakasirika, viongozi katika zama hizo, akakamatwa akatiwa gerezani, na huko gerezani wakambinya mahaswa, wakamsababishia madhara makubwa sana, akafa baada ya muda. Historia zinaandika. Sawa? Kwa hiyo kumepita mitihani mikubwa mingi sana kwenye historia, si muda wa kuyazungumza kiasi hicho. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sawa? Kwa hiyo inshallah tuombe kheri, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Pale ambapo tumepatia Allah tubarikie, na pale na wao baada ya kuona bwana sasa Ali bin Abi Talib kunakokwenda sasa unakwenda siko hapa, hivi vita ulikuwa umeviweka sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, huku unakokwenda sasa siko, ukienda huku tutakuacha. Na wao wakatoka. Fa'il kitendo chake ni kharaja. Sawa? Kwa hiyo limeanza kuonekana hili neno toka zama za Ali bin Abi Talib, watu waliotoka kwenye toa yake. Sawa? Watu wakatoka kwenye toa yake. Kakitunga shekhe mmoja Mzanzibari yuko Omani, anaitwa Sheikh Juma Al-Mazrui, kazungumzia nani makhawarij, na bahati nzuri hichi kitabu ni kwa Kiswahili. Mimi nahisi tungerejea huko tutapata kuona. Akitupa uhai na uzima na akitupa taufiki ya kuendelea inshallah, basi tutakuja kuziona moja baada ya nyingine inshallah. Naam, kuna swali?